Mzee Atwoli, I have been his lawyer for the last over 30 years. Hata wakati alikuwa anasema there will be no place for me to hide, jioni ananiuliza mambo ya sheria inaenda namna gani.
Thank you, thank you very much, Mheshimiwa Moses. Moses amekuwa wakili wangu wa siku nyingi sana na amenishindia kesi nyingi sana, na akiniangalia hanioni mimi kama mzee, anaona vile alivyokuwa ananiona zamani nikimtafuta yeye akiwa kijana mdogo, hata wakati alipotoka katika law school, sisi ndio watu wa kwanza kufungua file na yeye. Na Rais, welcome to Western. Na your deputy, your able deputy, na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Moses yuko hapa, na mawaziri wako wote na timu yako yote na magovernors. Na mimi I will be very brief because yale ningeliongea mengine Omboko Milemba ameshika kidogo inayohusu upande wa wafanyikazi. Mengine governor wa Busia Dr. Otuoma amesema. Na mimi nataka kumshukuru the leader of majority kijana Ichung'wah, ndiye amefanya nifike hapa kwa time, kwa ajili niliingia usubuhi kutoka Misri ama Egypt. Nimekuwa German for one week na pia nikawa Egypt for one week. Na Your Excellency, mambo ya uchumi sio mchezo, hata afadhali sisi kidogo. Wafanyikazi wakisikia nikisema hivyo watanimaliza, lakini kule Egypt haswa Cairo watu wako na shida kubwa sana, hasa wafanyikazi. Nilikuwa nafungua conference kubwa ya wafanyikazi kama mnenaji wa Afrika. Mambo ya uchumi ni shida duniani yote, hata kule Germany. Na kitu kitaokoa sisi ni ile njia Mheshimiwa Otuoma amesema. President na serikali ya national inataka iwe guarantor wa kazi zile zinazofanywa na viongozi. Na hapa kwa mfano, Your Excellency, hapa Bungoma pesa zinajaa. Ukienda pale walipokuwa wanaita zamani Broderick Falls huko Webuye tukiwa wadogo, ufuate hiyo Nzoia mpaka Lake Victoria, mtu afunge huko, gavana wa Siaya, gavana wa Kakamega, gavana wa Bungoma, gavana wa Trans Nzoia, wafunge hiyo maji, wapanue hiyo river, waweke cruise ship vile Waarabu walifanya kutoka Aswan mpaka kwenda huko mbele, ambapo Waarabu wana attract 1 million tourists a month, wakati sisi tuna struggle Kenya kupata tourists 1 million. Hiyo river peke yake uweke cruise ship, funge maji, uweke 5 star hotel juu yake, pesa zitajaa katika eneo hii, wananchi watapata kazi. Kwetu kule Bungoma iko jiwe moja inaitwa Crying Stone. Jiwe moja inaweza kuwa inafanya sisi watu wa Kakamega tunaweka 50 million shillings a month ama week kufunga hiyo jiwe, weka hoteli mzuri hapo, ipatie advertisement, the only crying stone in the world. Watu wanakuja wanaona, wanawacha pesa. People make billions of money. Kwa Mheshimiwa Deputy President Rigathi, Mount Kenya, weka cable car kama moja nimeona Germany, weka hoteli juu ya Mount Kenya. Cable car inapeleka tourist kula huko na kurudi chini, billions of money. Your Excellency, angalia kutoka Lamu kuja Malindi, kuja Kilifi, kuja mpaka kuingia Mtwapa, ingia Mombasa mpaka South Coast, no cruise ship. Angalia the whole of Lake Victoria, there is no cruise ship. Cruise ship ni ile meli watalii wanaingia, wanaishi ndani, wanakula ndani, Wajaluo wanapiga nyatiti, Waluhya wanaimba bwana huko, kila kitu, wanawacha mabilioni ya pesa. Haya, angalia mambo ya miwa, county governments kutoka kule South Nyanza kule nje yote mpaka Kericho mpaka kuja Vihiga, all those county governments zinapanda miwa mpaka Nzoia. Governors wakae chini wa form one company. And then they go to Mauritius, a very small country ambayo ina depend on cane. Waulize na government, president atawasaidia kama guarantor kupata experts. Muache ubinafsi, selfish. One company from South Nyanza, Migori mpaka huku ya miwa peke yake. You build big things. Your Excellency, wakati mwingine President Moi alisema hii black skin is associated with poverty. Selfish. Watu wakapiga makelele, "Oh, we were governed 70 years na British na mkoloni, tutatoka namna gani?" Simple, simple things we can do to create economy for our own people. We are not thinking about it. You can talk a thousand times about Mumias, about Nzoia, about Sony. These are obsolete industries. Watu wanataka kuthink big. Let governors come together in your sugar conference, form one company. Hata mnaweza kwenda back to Booker Tate. Guarantor atakuwa president. Let them come back. We have land. Accept to get advice and accept some other people to assist you. And you create wealth for our people in this region. Because President, sasa watu wa Luhya mtafanya nini? Mimi ndio mtu wa kwanza kusema President William Ruto tukimchagua atabeba Central Bank kwa mgongo apeleke Sugoi. Leo hii President William Samoei Ruto amempa Waluhya Central Bank. Nyinyi ndio mko nayo. Leo hii William Samoei Ruto amempatia kazi ya kucollect revenue, pesa zote za Kenya na kupeleka Central Bank. Waluhya. Leo hii mimi alinichagua juzi kwa panel ya kutafuta mtu wa kushtaki wakora. Kumpelekea jina, ameappoint huyo jamaa, anatoka, kijana mdogo anatoka huko Kakamega. Yeye ndiye amesimamia hiyo maneno. Sasa what are you going to go to him next time kusema we did not perform because sisi hatukukuwa in a position? Mtaenda kwake kwa nini? Start thinking big. Yeah? Akikuja hapa muwe na karatasi ya kusema we want you to grant me, to grant kama grantor on this ABCD. As you people, you know, I was very close to Moi, more than anybody in Western Kenya. Na nilikuwa introduced kwa President Moi na baba ya Musalia Mudavadi. Na wakati nyumba za serikali zilipokuwa zinapeanwa, akaniambia, "Wewe unaweza angalia nyumba ya serikali huko Kakamega, Bungoma, tukupatie." Nikamwambia, "Your Excellency, I don't want that. I want your support. Watu wajue wewe ni supporter yangu. Nitapata pesa yangu, nitanunua plot yangu." This is all what you need from President William Samoei Ruto. That support from him as a grantor of another business. And let me tell you, sisi Waluhya tumeamua, Your Excellency. I know sisi tulikuweka kando. Ukatoka kando ukapita kwa sisi ambao tulikuwa na president. 2027 tena sisi tunaweza wewe namna gani? So the only answer, mimi nataka kuambia watu wetu, mambo ya election ya 2027 huko tumetoka huko. Mambo ya maandamano, wacha niongee kidogo, Your Excellency, Speaker of National Assembly. Mambo ya maandamano ni ya watu hawana ofisi. Wale watu walikuwa kwa Azimio, akina Dr. Otuoma, Francis Atwoli, gavana wa Vihiga and the rest ambao walikuwa na ofisi, wakati election ilikwisha, tulirudi kwa ofisi. Wale wako kwa mambo ya maandamano, Kalonzo Musyoka hana ofisi, Martha Karua hana ofisi, Honorable Wamalwa ndugu yetu hapa hana ofisi, Raila mwenyewe hana ofisi. Yule anaitwa Oparanya from my home has no office. So hiyo maandamano mwachie watu wasio na ofisi. Wale wako na ofisi warudi kwa ofisi wafanye kazi. Your Excellency, we support you. We are steadfast. But what I want also to add a little bit. Sawa. Sawa. Sawa.
Ongeza kidogo, Your Excellency. When you were in Geneva, you spoke about issues concerning this continent related to economic and financial fairness. Don't abandon that subject. It gave you a name internationally. Everywhere I go, they know your name now everywhere. Even in Germany, I was being asked about you. Stand up for the rights of this continent as you did. You are young, fight. People are there and international organizations such as those ones that we serve, we will continue supporting you. May God bless you.